Halmashauri ya Jiji la Dodoma imeendelea kutatua kero na migogoro ya ardhi katika kata ya Nzuguni, mtaa wa Kitelela, kwa kuweka kambi ya siku 7 katika eneo hilo. Zoezi hilo lilitolewa na mkurugenzi wa jiji la Dodoma, Joseph Mafuru, katika mkutano wa hadhara aliofanya katika mtaa huo wenye lengo la kusikiliza kero na migogoro iliyojitokeza katika zoezi la upimaji wa ardhi uliofanyika katika eneo hilo.
Nikirudi kwenye maudhui ambayo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa aliyatoa hapa, moja ya vitu alivyoelekeza kwamba tuje tutatue mgogoro wa Kitelela. Na ndio maana leo wakati Mheshimiwa Diwani anatambulisha, tumesimamisha timu kubwa ya wataalamu ili tusiache jiwe hata moja halijageuzwa. Tusikilize neno kwa neno na ili tupate suluhu ya kudumu. Na tusipotatua mgogoro huu sasa, huko mbele utakuwa mgumu zaidi. Sasa namna gani tunakwenda kutatua mgogoro huu? Tutafanya vitu viwili. Mheshimiwa Mwenyekiti wa mtaa huu, utatuongoza tupate watu 10 wa mwanzo. Hawa watu 10 watatukumbusha changamoto zilizotuleta hapa Kitelela, kwa sababu sio wote kati ya wataalamu na wananchi waliopo hapa walikuwepo wakati ule Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa anatoa maelekezo. Watakuja watu 10, 15 watatueleza aina tofauti za malalamiko yaliyopo kwenye mradi wa Kitelela. Kama changamoto zitakuwa 7, zitakuwa 8, zitakuwa 9, zitakuwa 15, sisi wataalamu tuliokuja hapa tutajigawa kwenye hiyo namba. Wananchi mliopo hapa wote, maana yake tunaamini aina yenu ya malalamiko yataangukia kwenye 8, kwenye 7, kwenye 15. Tutawasikiliza mmoja mmoja.
Katika mkutano huo, wananchi na wakazi wa mtaa huo walipewa nafasi ya kueleza migogoro na kero zao katika zoezi la upimaji ardhi mtaa wa Kitelela.
Kabate Manyata, nina shamba ambalo sasa hivi linanitia changamoto. Upimaji umefanyika, lakini mimi nimetolewa block T, nimepelekwa block V na X. X ipo mbugani. Sasa mpaka hapa mimi wakaniambia kwamba njia barabara nani kiwanja changu kimepitiwa na barabara. Lakini kama ni barabara, mbona huyu aliyenizunguka hayuko kwenye barabara? Barabara inazunguka mtu mmoja. Na kama imepitia barabara, imepitia yote eka moja na robo yote. Kama barabara imepita, sina ya kwangu itabakia sehemu fulani. Kwa nini mimi nipitiwe yote? Ndio kisa cha kunihamisha, halafu eka moja na robo wananipa viwanja viwili.
Naitwa Flora Michael, ni mwenyeji wa hapa pa Kitelela na maeneo yako hapa. Mimi ambacho nimekuja kukishangaa, nilipigiwa simu nije niangalie kuna watu wamesimama kwenye eneo letu wakiwa wanaonyesheana kwamba lile eneo wanasema kwamba kuna asilimia za waliokuwa wanapima wa upimaji. Ikiwa nafikiria kwamba kipindi ambacho tupo hatujaitwa kama wananchi kukabidhiwa maeneo yetu, nikajiuliza kwamba hayo maeneo wao wameyapata wapi ya kuuziana, maana walidai kwamba wanauziana.
Naitwa Ramadhani Sadiki Heri. Tatizo langu, nina eneo ambalo tupo wawili eneo hilo. Eneo la huyu mwingine nilitoa mimi nafasi pale, kulikuwa na mgogoro wa kugawana au kupeana lile eneo, nikampa yule mwenzangu. Kile kipande kilikuwa cha ekari 2 na langu lilikuwa na matumainiwa ya kuwa litabaki ekari 5 au 6. Tumeendelea na maelewano yale, lakini ndani yake kukawa na vitendo vinavyokwenda kinyume na makubaliano. Mara ya mwisho nilizidi kuendelea kudai au kutafuta njia za uelewano. Baada ya muda tukenda manispaa pale kwenye turubai jeupe kwenda kuangalia nini kilichofanyika. Nimekwenda kutafuta pale nikakuta eneo sina, pamoja na mimi ndiye nilikuwa na eneo kubwa.
Nikajikuta sina eneo, naambiwa eneo lako limechukuliwa na barabara, wewe huna eneo. Nitakuwaje nisiwe na eneo wakati eneo langu ni kubwa kuliko yule mwenzangu? Basi haijaonekana hadi leo.
Majina yangu naitwa Jackson Meshaki Chiwanga kutoka Mahomanyika. Mimi nina shamba langu liko hapa Kitelela. Shamba wakati linapimwa likawa na ekari 10 kwa mujibu wa vipimo vyao, sio vya kwangu vya miguu. Likawa na ukubwa wa eka 10.5. Sasa baada ya matokeo ya kupimwa likaja kuonekana lina square mita za mraba, likawa na mita za mraba 42,400. Sasa mita za mraba 42,400 mwisho wa siku nakuja kupewa viwanja 15. Sasa kwa hesabu ya haraka haraka katika zile ekari 10 na hivyo viwanja 15 ni kama kila eka moja inatoa kiwanja kimoja na nusu. Sasa hapo kwa kweli inaonekana kwangu, kwa upande wangu nikaona kama ni kero. Haiwezekani square mita 42,400 nikapewa viwanja 15. Hiyo ndio kero yangu.
Ndugu Jumanne Hamisi, na ni mjumbe wa serikali ya mtaa, kwa sababu hapa tuko kwenye uwazi na ukweli kutengeneza jambo liende kiusahihi.
Tunataka mtupe mchanganuo, asilimia 30 hiyo iliyobaki, kama tunaikubaliana nyinyi na sisi, mnaweka nini na nini? Hilo ndio tunalihitaji hapa.
Akijibu na kutolea ufafanuzi baadhi ya changamoto zilizojitokeza kwa wananchi katika zoezi la upimaji, ikiwemo swala la asilimia 70 kwa wananchi na asilimia 30 kwenda halmashauri ya jiji, Mafuru waliwasisitiza kuwa maeneo ya miundombinu kwa ajili ya huduma za kijamii ni muhimu kuwepo katika kila eneo. Hata hivyo, mkurugenzi aliwaahidi wananchi hao kuweka kambi ya wataalamu wa ardhi katika mtaa huo kwa muda wa siku 7 kwa lengo la kutatua migogoro na kurekebisha kasoro zilizojitokeza katika zoezi la upimaji.
Kitelela ndio maana tumerudi kuwasikiliza. Lengo la ile asilimia 30, kuna watu watakutana na maeneo ya makaburi, kuna watu watagongana na barabara, kuna watu watagongana na maeneo ya shule, kuna watu watagongana na dispensari na vituo vya afya. Wale formula inatuambia ni lazima tuwape viwanja mbadala ili waache huduma za jamii ambazo zitahudumia Kitelela yote, alafu wao tuwape maeneo mengine. Maeneo mengine unayapata wapi? Maeneo mengine unachukua kwenye ile gawio la jiji. Ndio formula za mradi huu. Kwa hiyo kama itakuwa na changamoto, manake ndo tunapunguza lile gawio ili tuwape, tuhakikishe wale wenzetu. Yani tunachotaka mradi huu usimtoe mtu nje ya eneo la mradi. Kwa hiyo kwa sasa tuna shida kweli ya viwanja vya nyumba, lakini tusisahau huduma za jamii. Hiyo nilikuwa najaribu kuelezea kwa nini ile asilimia 30. Taratibu za miradi hii, tukikuta maendelezo yamefanyika, hatuyavurugi. Wazungu wanaita tunaya accommodate, tunayaunganisha na mpango wetu wa uendelezaji. Nimeangalia ramani zake, sio eneo kubwa sana. Tuna uwezo wa kumaliza ndani ya siku 7. Zikipungua tutaomba tutaongeza ziwe 10, lakini na hakika siku 7 tutakuwa tumemaliza ili tuwaruhusu watu wa Kitelela waendelee na program zao. Natamani watu wote wenye ardhi Kitelela waje, ili baadaye isitokee malalamiko kwamba bwana, mimi nimekwenda ofisini mara 40 sijahudumiwa. Tunatamani tuwahudumie hapa hapa Kitelela.
Kutoka Dodoma City TV, Nemes Michael.